Niko na madam, habari za saizi? Uko vizuri?
Salama kabisa, niko poa.
Bana, muda mfupi ambao tulikuwepo hapa tumewasikia wazee wa Young Africans ambao wamezungumza na wamesema kwamba msimamo wao ni ule, hawachezi. Swala hili wewe unalichukuliaje kwako wewe na una maoni gani?
Kulichukulia kwangu ni kwamba ni kwa msisitizo kwamba tunaendelea kuonesha msimamo kwamba Young Africans inagoma kuongozwa kihuni na haitaki kuona mpira wa Tanzania ukiongozwa kidikteta, kimabavu na kihuni. Tunahitaji kuona mpira wa Tanzania unaongozwa kwa kufuata kanuni na sheria, kwa sababu ndio mwongozo uliowekwa kuongoza mpira duniani kote. Kwa hiyo mimi nadhani ukiona Young Africans walikuwepo hapa ni kwa msisitizo na kuendelea kuambizana kwamba hatuchezi hiyo mechi ya tarehe 15, pamoja na kwamba wanaendelea kuipromote wao, wanaendelea kuzungumza, sisi bado kauli yetu ni hatuchezi mpaka pale vitu tunavyovihitaji vitakapofanyiwa kazi. Ni vitu gani tunavyovihitaji vifanyiwe kazi? Ni kuletewa ripoti. Tuliambiwa kwamba uchunguzi unaenda kufanyika na tuliambiwa haitatajwa tarehe ya mechi mpaka uchunguzi ufanyike. Tunaomba kuuliza swali, kwa nini wametuletea tarehe ili hali hawajaleta ripoti ya kile walichosema wanaenda kukifanyia uchunguzi? Barua yao waliandika kwamba barua ya Simba inasema hatutakuwa tayari kucheza mechi ya dabi mpaka waliohusika kutuzuia kufanya mazoezi wawajibishwe. Swali, wameshawajibishwa? Na kama hawajawajibishwa, kwa nini wao ndio watu wa kwanza wanaoitaka mechi ili hali waliowazuia kufanya mazoezi hawajawajibishwa? Kwa mantiki hiyo, unagundua kuna mazungumzo yaliyofanyika kabla ya msimu kuanza baina ya Simba, bodi ya ligi, TFF na viongozi wanaohusika na marefari. Ndio maana mpaka sasa hivi refa pekee aliyeadhibiwa ni wajuzi aliyesimamia, aliyeongoza mechi dhidi ya Singida kwenye mechi ya ligi Simba na Singida, Hery Sasii. Kama nitakuwa nimekosea au nimesahau, mtanikumbusha nyewe waandishi wa habari kwamba ni refa yupi ambaye amewajibishwa kwa marefa wale waliochezesha mechi za Simba ambazo zimekuwa na sintofahamu nyingi. Jafet Smart alichezesha mechi dhidi ya Namungo na Simba na akatoa kadi nyekundu ambayo haikustahili. Kadi nyekundu imefutwa, na ile mechi ilikuwa na matatizo kibao, ilikuwa na matukio mengi. Tumeona kadi nyekundu imefutwa, lakini refari anaendelea kusurvive kwenye ligi. Sisi tukiongea tunaonekana kwamba tunaongea sana. Kwa hiyo je, Jafet Smart yeye alikuwa sahihi? Kwa nini Hery Sasii amefungiwa, Jafet Smart hajafungiwa? Kwa nini refa aliyechezesha mechi ya Mashujaa na Simba, Kefa Kayombo, hajafungiwa wakati naye alikuwa na madudu mengi? Kumbe sasa wanakuja kutoa adhabu kwa kusikiliza kelele za watu wengi, kwa sababu mechi ya Singida ilikuwa na kelele nyingi kuliko mechi zote alizocheza Simba, pamoja na kwamba zilikuwa na sintofahamu ambazo walikuwa nazo marefari. Mechi takribani 5 mpaka 7 za Simba wamenufaishwa na marefari. Mechi dhidi ya Mashujaa nje ndani, mechi dhidi ya Singida nje ndani, mechi dhidi ya Dodoma ya Tanzania Prison pale Mbeya, mechi dhidi ya Fountain Gate, mechi dhidi ya JKT, mechi dhidi ya Azam, zote mbili ni mechi ambazo marefari wamehusika kuwapatia Simba Sports Club alama. Kumbe kulikuwa na bingwa ambaye alikuwa anaandaliwa, si ndio? Young Africans anacheza na Azam, Yanga anapewa kadi nyekundu. Baka hakustahili kadi nyekundu kwa sababu kwenye line ya mabeki kulikuwa na mabeki wote, Baka hakuwa mtu wa mwisho. Sisi tukasema it is okay kwa sababu mwamuzi Arajiga ni mwamuzi ambaye tunamwamini, ni mwamuzi ambaye amenyooka. Na ukitaka kuangalia mechi ya Azam na Yanga, Yanga anakufa goli moja, kulikuwa na tukio tata moja tu, ndio ile la kutoa kadi nyekundu ambayo haikustahili. Lakini kwenye matukio mengine yalikuwa clear. Kwa nini tunawaclassify waamuzi kwamba mwamuzi ameegemea upande mmoja? Ni matukio yanayojitokeza yanakuwa na mwendelezo hasa kwenye mechi moja. Mechi dhidi ya Mashujaa ni mechi ambayo ilikuwa na tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano. Ndio maana tunamtemu mwamuzi alikuwa ameegemea Simba. Mechi dhidi ya Singida kulikuwa na tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano. Ndio maana tunasema mwamuzi alikuwa upande wa Simba. Lakini sio kwamba waamuzi wao hawana mapungufu. Wana mapungufu. Wanakuwa na mapungufu kwenye engo ipi? Mfano, Young Africans anacheza na Dodoma, pale Dodoma, Yanga anashinda 4.
Dube alipewa penati ambayo haikustahili, lakini Young Africans alishinda goli 4. Toa lile goli moja la penati, utakuta kuna goli tatu zinabaki ambazo wachezaji wa Young Africans wamefight wakazipata, si ndio? Naomba nitajie moment ambayo Dodoma waliionyesha kwamba walitakiwa wanufaike. Aidha kuna faulu wamefanyiwa, refa akapeta. Aidha kuna penati walistahili waipate, refa akapeta. Aidha kuna goli wamelifunga, refa akapeta. Kumbe kama hakuna moment ya Dodoma ambayo waliionyesha, refa akawa upande wa Yanga, hayo ndio matatizo tunayoyaita matatizo ya kibinadamu. Kuwa na tukio moja kwenye mechi moja, tukio likawa tata moja, huwezi ukasema kwamba mwamuzi ameegemea upande mmoja. Mechi ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, Yanga anashinda 4, mpaka alifunga goli moja la mkono. Toa lile goli moja la mkono, alafu naomba moment ya Tanzania Prison ambayo waliionyesha, aidha walistahili kupata penati, aidha walistahili kupata faulo, aidha Yanga alistahili kuadhibiwa kwa kadi nyekundu, lakini mwamuzi akapeta. Huwezi kuikuta. Hayo ndio tunayoyaita matatizo ya kibinadamu. So ukija kwenye mechi ya Simba na Mashujaa, tukio la kwanza, yani kitendo cha Mashujaa kupata goli ni kama Mashujaa walimshtukiza refa, ni kama refa hakupenda. Ndio maana uliona ameongeza dakika 15, ongeza 7 za kipindi cha kwanza zikaenda mpaka dakika 20, ni kama waliongeza extra time. Na maana ile ilikuwa ni nusu finali. Ukiwa hajapatikana bado mko 1-1 bila bila, lazima ziongezwe extra time. Ndicho kilichotokea kwenye mechi ya Mashujaa na Simba. Mechi ya Singida na Simba kulikuwa na penati tatu walizonyimwa. Sawa akanyimwa penati 2, Elvis Rupia akanyimwa penati 1, na kuna faulu ambayo Sawa alienda aka Shemaroni aligadi mpira akafeli. Sawa akachukua mpira akaondoka, akavutwa, ni clear foul, refa akapeta. Hayo ndio matukio tunayosema mwamuzi aliegemea upande mmoja, kwa sababu kunakuwa kwenye mechi moja kunakuwa na matukio tata kuanzia mawili, matatu mpaka manne. Kombe la Dunia 2022, Korea Kusini wanacheza, walitoa mpira nje wakafunga goli na goli likakubaliwa. Kuna VAR na mipira imefungwa alamu na mbele ya viongozi wa mpira wa dunia. Hilo ndio tatizo tunalosema tatizo la kibinadamu, kwa sababu ni tatizo moja kwenye mechi nzima inayochukua dakika 90. Kwenye mechi ya England, Arsenal na Newcastle, Newcastle amewahi kutoa mpira nje akafunga goli, mpira ukaenda kati na VAR ipo, si ndio? Lakini ndio tukio moja pekee tata lililoweza kuwanufaisha Newcastle. Kuwa na tukio moja mwamuzi kwenye mechi moja inayochukua dakika 90 haimaanishi kwamba huyo mwamuzi ni mbovu. Hayo ndio tunayoyaita matatizo ya kibinadamu. Lakini sio mwamuzi anakuwa na tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano kwenye mechi moja. Hicho ndicho kinachotufanya sisi tuseme mwamuzi ameegemea upande mmoja. Alafu ukija kuangalia reaction ya mwamuzi baada ya matukio yote hayo, unakuta ni reaction ya kawaida kabisa. Mwamuzi anacheka, anafuatwa, analalamikiwa, anakuwa mkali, anawaadhibu wale wanaoenda kulalamika. Kwa hiyo mchezaji hatakiwi kulalamika. Juzi kwenye mechi ya Singida na Simba, wachezaji wa Singida walipigwa, si ndio? Leo jana umetoka mkeka wa adhabu, so wakatozwa faini ya milioni 1 na vingine vingi, si ndio? Na hata Simba pia wametozwa faini, si ndio? Kwa mujibu wa kanuni. Kwa nini dabi haitumiki kanuni?
Lakini walishatoa maelekezo kwamba kilichotokea pale siku ya dabi ni uvunjifu wa amani pamoja na vitendo vya rushwa. Kwa mantiki hiyo dabi ikaahirishwa na ikapangwa tarehe nyingine ambayo ni tarehe 15 ya mwezi wa 6.
Hebu kompea maneno ya uvunjifu wa amani walioyasema tarehe 8 wakati hakuna mtu aliyetoa kauli za uvunjifu wa amani, si ndio? Chukua maneno ya uvunjifu wa amani, Simba anacheza na RS Berkane. Nini kilichoongelewa? Ule si ndio uvunjifu wa amani? Imetoka Zanzibar imekuja mpaka kwa wachezaji wa Singida, si ndio uvunjifu wa amani huo? Mpaka sasa hivi hata sisi wenyewe mashabiki wa Young Africans hatuna imani na Simba. Tukipigwa uwanjani, wachezaji wetu wakipigwa, watatozwa faini, ashaumizwa mchezaji. Sasa hivi ile timu sio timu ya mpira, ni timu ya mabondia. Wao wenyewe si walipigana pale Zanzibar. Sasa unategemea nini? Sasa niambie kwamba kama tarehe 8 kulikuwa kuna uvunjifu wa amani na sasa hivi kuna kauli zinaendelea kwamba tutazikana Kisutu, tutazikana sijui wapi, atakayekuja kwenye mechi yetu, na mechi inawakutanisha Simba na Yanga. Vipi kuhusiana na usalama wetu sisi? Ni kauli zipi au ni uvunjifu upi wa amani kati ya tarehe 8 na hizi zinazoendelea? Ni upi wewe kama mwandishi unaweza ukautemu ni uvunjifu wa amani? Kwa sababu hapa sasa hivi kauli zinaendelea kutoka tarehe 8 Ni makisio, sio kwamba zilitamkwa, ni makisio, si ndio? Ambayo yanatakiwa yafanyiwe uchunguzi, si ndio? Na ili uahirishe mechi unatakiwa uwe na sababu zilizothibitishwa kwa wakati huo, sio kwamba eti kocha amelazwa hospitali au dokta wa timu amelazwa hospitali anakaribia kufa, unasema tunaahirisha mechi kwa sababu kuna dokta anaumwa anakaribia kufa. Ni lazima uthibitishe amekufa kwa wakati huo ndio mechi iahirishwe.
Sawa. Na wazee, kitu ambacho wamekizungumza leo hii, wamezungumza kuhusiana na serikali kuingilia kati. Tumeona toka tatizo hili limetokea, Young Africans wameenda kasi, wameenda na huku, lakini bado hawakupata msaada wowote. Sasa hivi wamezungumza kuhusu serikali kuingilia kati. Je, hili wewe unaona litafanyikiwa kwa upande wa Young Africans wanachokidai?
Kuingilia kati kwa serikali, hapo ndipo mnatakiwa muelewe, hasa nyewe waandishi wa habari, kwa sababu huwa mnatoka na maneno wamesema vingine, nyewe mnaenda kuandika vingine. Kuingilia kwa serikali unatakiwa utambue huu mwaka ni wa uchaguzi. Ili amani iendelee kusurvive Tanzania kama nchi inavyoitwa kisiwa cha amani, mnatakiwa mtambue sasa hivi tunaenda kwenye kampeni, sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Na litakapokuja swala hili la Young Africans wamelazimishwa, tambua kwamba Young Africans ina wanachama si chini ya milioni 30 na wengine juu. Hiyo ni nusu ya Watanzania ambao ni wapiga kura. Ni nusu ya raia ambao ndio wanaenda kufanya uchaguzi, wanaoenda kutoa kupiga kura kwa viongozi wanaotakiwa kuja kuiongoza nchi. Imagine leo hii nusu ya wananchi wakagoma kwenda kupiga kura kwa sababu ya hili sakata. Ikitokea tu viongozi wa serikalini wamesema kwamba Yanga asipocheza wakatwe pointi, alafu Yanga wakasimamia msimamo wao, kuna kiongozi gani pale atakayepata kura? Kuanzia rais, mbunge, diwani, atoe tu kauli kwamba ni lazima Yanga acheze, asipocheza akatwe alama. Wakati sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, nini kitakachotokea? Kwa hiyo mnatakiwa muelewe vizuri wazee walivyosema kwamba wanaomba uongozi wa serikalini uingilie kuisaidia hii amani, sio kwamba waingilie kwamba Yanga nendeni mkacheze au sijui nyie bodi ya ligi mtokeni madarakani. Wanatakiwa wawashauri, si ndio? Serikali kuingilia kati ni kwamba unatakiwa uwakutanishe watu, mazungumzo yawe ya amani.
Lakini walishafanya hivyo pale Benjamin Mkapa, na uongozi mzima wa serikali pamoja na vilabu waliitwa kwa ajili ya kuzungumzia swala hili.
Ukizingatia kwani walizungumzia kwamba waende wayamalize kwa amani? Wanachotakiwa wawashawishi hao viongozi wao kwamba ili nyie mko takriban watu 10, 15 kwenye bodi ya ligi na TFF, si ndio? Watu 15 au watu 10 na watu milioni 35, unatakiwa uondoke na grupu lipi la watu? Kwa hiyo nyie achieni ngazi, wapisheni hawa kwa utulivu wa nchi na amani iendelee kusurvive. Pisheni kwa kile mlichokifanya kwa miaka 4 mpaka 5 mpaka 6, kimeonekana nchi imesogea kimpira. Nyie pisheni, waingie watu wengine kuliko waendelee kuwaangalia. Alafu leo mimi shabiki wa Young Africans au mtu yeyote shabiki wa Young Africans akutane na kiongozi wa bodi ya ligi alafu avute picha huyu kiongozi wa bodi ya ligi alinipoka alama kwa matatizo yake yeye mwenyewe, atamfanya nini mtaani? Au nini kitakachotokea? Kwa hiyo kumbe wameshindwa kusimamia kanuni na taratibu, kanuni na sheria, watupishe. Kwa sababu kabla ya msimu kuanza huwa wanakaa uongozi wa vilabu 16, uongozi wa vilabu 16 na mamlaka za mpira wanakaa chini, wanaorganize nini kanuni, kwamba atakayeenda against na hizi kanuni achukuliwe hatua and this and this and this and this, atakaye kiuka hizi kanuni achukuliwe hatua, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi kwa nini Simba hachukuliwi hatua? Kwa nini linapokuja swala la Simba na Yanga, Yanga akiwa anagoma kwa kufuata kanuni, anataka kanuni zifuatwe, utasikia serikali ongeeni na Yanga, yani busara zinakuja waongee na Yanga. Kwa nini hizo busara hawakuzitumia tarehe 8 kwamba Simba tushaona mmefanyiwa fujo, pelekeni timu, tukishamaliza kanuni itachukuliwa kwamba wewe Yanga umebainika umemzuia Simba kufanya mazoezi, si ndio? Adhabu yake and this and this and this and this. Na kitu kingine watu ambacho hawakijui hasa ni Watanzania wengi, sheria 17 za mpira hakuna kipengele kinachosema timu mgeni akafanya mazoezi kwenye timu mwenyeji. Wewe ushawahi kuona Man City anaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Manchester United?
Hapana, kwa sababu unajua zile timu za nje zinakuwa zina viwanja vyao.
Hakuna sheria, haijalishi kwani Simba alikuwa anaenda kwa ule ni uwanja wake, Yanga sio uwanja wake, Simba sio uwanja wake. Ni kwamba hakuna sheria ya FIFA hata moja, hata kipengele kinachosema kwamba timu mgeni akafanya mazoezi kwenye uwanja wa timu mwenyeji. Hizo ni kanuni tunajiwekea. So ukishavunja kanuni, kanuni ni kitu kadogo sana mbele ya sheria mama ya mpira. Unaelewa? Ukishavunja kanuni, wewe unayesimamia, wewe mamlaka, tumia sheria mama kuweza kudhibiti. Tanzania alienda kucheza na Morocco, Taifa Stars, si ndio? Si alizuiliwa kufanya mazoezi? Uliona CAF wamewapiga faini Morocco kwamba kwa nini mmewazuia? Kwa sababu sio sheria. Mnatakiwa mjue, na wanatakiwa hata bodi ya ligi, nina imani hawajui sheria 17 za mpira.
Sawa, kwa kumalizia sasa, rai yako kwa bodi ya ligi na TFF ni ipi kwako wewe?
Watupishe wameshindwa kusimamia kanuni na sheria.
Shukrani sana.
Karibu.